Ehe, mambo vipi mtazamaji wa Mega Media TZ? Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kuwa nami mpaka muda huu hapa. Umoja wetu ndo unatuweka pamoja. Okay, kama huja subscribe, hakikisha una subscribe then unagusa alama ya kengele ili kila kitakachoruka hewani kwa muda sahihi uweze kukipata kwa wakati sahihi. Bwana, wanasema kwamba uumbaji wa Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kurekebisha. Lakini unaweza kuonekana kwa macho ya kibinadamu na unaweza kuzungumziwa kwa namna moja au nyingine. And I don't think if nitakuwa wrong na au sivyo, lakini siku ya leo mimi napenda kukuletea listi au top 10 ya mastaa ambao wana kasoro fulani. Tunajua kabisa uumbaji wa Mungu upo na Mungu ameumba kila kiumbe kwa namna alivyotaka na kila kiumbe ambavyo anaona ni sahihi. So kasoro za mwanadamu zipo na kulingana na macho yake anavyoona na ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo kama nitakuwa nakosea, unaweza uka take it easy na unaweza ukanisamehe tu, lakini ni swala ambalo linaonekana kwa macho ya kibinadamu, everyone can see it, na tunaweza kulichambua kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano hata mimi naweza kana na mapungufu yangu, hata wewe pia waweza kuwa na mapungufu yako binafsi. Kwanza kabisa mimi kama mtangazaji wako kabambe kabisa, King of Updates, your favorite reporter, kioo cha jamii. Mimi hapa kasoro yangu bwana, wanavyoniambia wenyewe. Unajua watu ambao unaishi nao, watu ambao wa pembeni ndo wanaweza kukwambia the way ulivyo. Of course, nina big head na kichwa kikubwa according to them. I don't know about you and I don't know about my God anaona nini juu yangu, lakini pote mbali hapa mimi nakwambia tu hii listi ya mastaa wa hapa Bongo na jinsi ambavyo wanaonekana kwa macho ya kibinadamu pamoja na kasoro zao. E bwana, hii hapa tunaanza kutoka juu kabisa tunashuka mpaka chini. Ni kwamba tutakuwa tunatoka kwenye uwiano mkubwa mpaka kushuka chini kabisa. Bwana, namba 10 leo hii imeenda kwa Maua Sama. Huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava. Maua Sama ni star ambaye anajulikana sana. E bwana, huyu hapa the way anavyoonekana ana uso mpana, yani kama amevimba hivi, yani kama amevimba uso fulani. Ukimwangalia mashavu yake, macho, mdomo, zinaonekana kama amevimba uso kwa namna fulani, the way anavyoonekana, na bila shaka wengi mtakuwa mmeweza kuverify hilo na mnaweza mkanihakikishia kwa namna moja au nyingine. E bwana, huyu hapa wa 9 anaitwa Gigy Money, huyu Gift Mapesa. Sasa huyu ni msanii wa Bongo Flava. Thank everyone you know, dada Misifa huyu. Kuna dada wa taifa Mange, afu kuna dada Misifa, ndo huyu hapa Gigy. Sasa dada wa kiki zake town hapa. Huyu hapa bwana ana mguu mkubwa. Siongee sana. Huyu hapa Gigy bwana ana mguu fulani mkubwa, yani kama size kama 43 42 hivi. Ukimchunguza namna fulani hivi kuna picha fulani chache, au ukimchunguza kwa ukaribu sana utagundua kwamba Gigy bwana ana guu fulani kubwa, na pia isitoshe Gigy ana meno fulani, meno makubwa. Tofauti na meno mengine ya watoto wa kike ya kawaida, lakini Gigy ana meno fulani makubwa. Bila shaka sio kwamba swala ambalo limejificha, unaweza ukaliona pia mwenyewe kwa macho yako ya nyama. Mpenzi mtazamaji wa Mega Media TZ. Gigy utanisamee bwana, usije kasikia nimetiwa ndani hapa. Gigy kanikamata na nanilia na timu yake na gang lake na Gigy gang. Sitaki kesi mimi bwana. Bwana, kuna huyu hapa wa saba, I mean wa nane anaitwa Fina TZ. Bwana Sarafina star huyu wa Bongo Flava is like yuko aged sana, lakini kiujumla real sio mkubwa hivyo, anaweza kaendelea kwenye 20 na kitu kwenda 30, lakini ukiwa unamwangalia sura yake unaweza kama yuko so aged. Huyu ni Fina. Kitu kingine bwana, Fina ukimchunguza kwa makini yuko na fizi fulani kama zimevimba, ni fizi kama kubwa hapa juu ya meno namaanisha. Ana fizi fulani kubwa. Bila shaka wengi mtakuwa mmeweza kuliona hili swala kwa nafasi yake kidogo, na sidhani kama Naisa anajijua of course, lakini sidhani kama utakuwa ulisha kuona picha zake akiwa ameachia fizi zake juu. Popote pale nitafutie, ukinipatia tutaelekezana vizuri bwana. Na huyu hapa mwingine anayefuata Hii hapa ni namba 7 sasa, anaitwa Zuchu Zuhura. Huyu hapa ni kutoka pale WCB Wasafi Classic Band. Huyu hapa ni girlfriend wa Mr. Simba la Masimba, Simba la Masimba, la Masimba Dangote, Zuchu. Bwana Zuchu, nisiongee sana lakini nahisi kama most of us tunaweza kuwa tunajua. Zuchu bwana yuko unshaped, yani kwamba hapa mbele pamoja na back, vitu ambavyo wanaume wengi wanavutiwa navyo, lakini yeye havipo sawa kiujumla. Si unajua tena kwamba hapa mbele breast na hips ni vitu ambavyo amejaliwa kwa uchache, kwa uchache, kwa uchache sana. Bwana anayefuata hapo ni Lulu Diva. Huyu ni msanii wa Bongo Flava, amefanya kazi nzuri sana kutoka kwenye Ex Chapati. Amefanya kazi na Nandy pia miezi michache iliyopita. Huyu hapa Lulu Diva bwana ni issue ya mpangilio wa meno bwana. Lulu Diva picha zake nyingi ukiziangalia hauwezi kuona ile engo ya meno ya chini. Yaani kwamba ile meno ya chini yamekaa mpangilio fulani kama Mkenya fulani hivi. Yaani mpangilio wa meno haujakaa vizuri sana. Bila shaka wengi mtakuwa mnaona picha zake nyingi ukiziangalia ameacha meno ya juu au amefunga mdomo au amecheka kistaarabu. Yaani Lulu Diva hawezi kuwa comfortable kwenye swala la kucheka kama walivyo wengine, pengine wakina Z Cute, wakina nani, hayupo comfortable kucheka kwa sababu meno yake ya chini yamepangana, yako wrong arranged. Anayefuata hapo bwana namba 5 ni Faima. Faima bwana, huyo hapa shida yake ni mfupi. Girlfriend wa Rayvanny Vanny Boy. Is a former member of Wasafi WCB. Huyo hapa bwana Faima ni mfupi. Yuko short. Faima yuko short. Bila shaka wengi tutakuwa tunamuona na tutakuwa tunaweza kuverify hilo swala. Na anayefuata hapo ni bwana ni Paula Kajala. Ni mtoto wa star Kajala Frida. Huyu hapa ni girlfriend wa Marioo. Badi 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 badi, Huyu ndo girlfriend wake. Sasa huyu hapa bwana yuko na weakness kama mbili hivi. Huyu kwanza bwana ana mdomo mpana. So waga anakuwa na kazi ya kusize kila anavyoweza kuonekana ni kwamba aweze kuonekana yuko kwenye namna fulani iko beta kidogo, lakini bwana kiujumla reality ni kwamba Paula Kajala ana lips fulani pana afu ni kama kubwa. Pia isitoshe Paula Kajala ana tumbo kubwa. Achana na kipindi hichi ambapo ana mimba, lakini kiujumla Paula, kumrazi, Paula yuko na tumbo kubwa. Hiyo hapo ni moja pia ya kasoro yake huyu dada Paula. Na anayefuata bwana, the next ni Irene Uwoya. Huyu ni star wa Bongo Movie. Irene Uwoya huyu hapa ambaye ni mama wa mtoto Krish. Irene Uwoya bwana, yeye ana lips pana, ana lips nene fulani. Bila shaka wengi tulikuwa tunajua lips fulani zimekuwa ni kubwa kubwa sana, unajua tena. Bwana, anayefuata hapo ni Wema Sepetu. Dada Wema huyo ni Miss, alishawahi kuwa ni Miss Tanzania, wengi tunamjua ni star wa Bongo Movie. Bwana Wema size yake ya mdomo bwana haiendani na size ya face. Sijui unaweza kanielewa, ni mdomo wake umekaa kama mkubwa fulani, yani kama mpana. Sasa sijajua shida ni nini, japokuwa inasemekana kwamba siku zilizopita au miaka iliyopita hakuwa vile alivyo sasa, ni amebadilika. Wengi wanasema amefanya surgery, lakini I'm not sure, siwezi kumjudge cause sina uhakika huo, sikuwepo wala mimi sio daktari wake. Lakini pia Wema bila makeup hatoboi. Bwana Wema Sepetu bila makeup hatoboi. Picha zake nyingi zilisha kusambaa miaka fulani iliyopita kwamba bila makeup, yani anategemea makeup ndo aweze kutoka nje, anategemea makeup ndo afoot ashoot ndo aweze kupost, aweze kuupload, watu waweze kumuona. Lakini kijumla Wema bila makeup hatoboi. Bwana number 10, this is number 1. Huyu hapa ni Nandy, African Princess. Miss Mfinanga mwenyewe, someone from Northern Zone of Tanzania. Huyu ni Nandy. Nandy bwana ana shape fulani, nyama anazo, lakini shape Haijakaa vizuri kusema kweli, to be honest. Nandy ni sawa sana ukapewa tofali nyingi za kujengea nyumba afu ukajenga ovyo. Nyama nazo na ni mzuri of course, real everybody know Nandy ni mzuri, lakini swala la shape, nisiwe mwongo bwana, Nandy hayuko vizuri, yani shape yake haijakuwa well arranged kama ilivyo shape ya Mobetto pengine au shape ya yule, I mean girlfriend of Harmonize, Posh Queen, lakini shape yake Nandy imekaa nyama nyama fulani, haziko vizuri kusema kweli. Na hiyo ndo list ambayo ipo kutoka juu mpaka chini bwana. Hao ni mastaa wetu Tanzania bwana, hao ni ndugu zetu na sisi hapa ndo mashabiki wao, so tuko huru kuwachambua the way walivyo, na bila shaka tofauti yangu mimi na wengine tu ni kwamba wengine wameongelea vijiweni, mimi moja kuongelea kwenye platforms, tumeshare idea. So tia comment yako hapo bwana, mpenzi mtazamaji wa Mega Media TZ, and ladies and gentlemen, you are free to comment. Comment section iko wazi, jumba la comment, hall la comment limejaa tele, linakusubiri wewe umwage wino tu. Ongea bwana, wapi nilipokosea, wapi nilipoenda wrong na wapi nilipoenda right, au unaona kama ni star gani ambaye sijamuhusisha mazingira hayo kwenye weaknesses of our Tanzanian stars. All in all, thanks for your time, thanks for watching and salute. Tuko pamoja, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. It's your favorite reporter, mwanahabari wa jamii, the king of updates, Mega Media TZ. We are together.